Kwa sababu gani? Si ataenda kuolewa huyo, atafanya nini?
Ya. Na mwisho wa siku akienda kuolewa huko na penyewe pia hapewi thamani.
Atazaenda kuzaa tu. Lakini sasa hivi tumeona viongozi wanafanya vizuri, wanawake.
Ya.
Wakina mama wazuri tu wanapiga kazi.
Mm.
Mkuu wa mkoa wetu mwanamke anapiga kazi.
Ndiyo, anapiga kazi.
Mama yetu Samia anapiga kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nani Tulia anapiga kazi.
Ya.
Kwa hiyo wamama tunaweza.
Ndiyo. Tuangalie sasa baada ya kutizama haya yote, ni njia zipi ambazo familia inaweza kuzitumia ili kuonesha upendo na thamani na mchango wa mama?
Familia kama familia.
Mm.
Mimi natamani, jana nilikuwa na chat na wanangu.
Ndiyo.
Kila mmoja alikuwa ameharibikiwa na simu, akasema mama, yaani siwezi kuacha hii simu, lazima nikupigie simu mamangu, nimeazima hata simu kwa mwenzangu, simu yangu imeharibika.
Mm. Mm.
Familia, hata watoto wenyewe waone thamani kwamba wewe mama ni rafiki yao, ni mama yao, ni kipenzi chao.
Mm.
Yaani kuna kitu ambacho mama mwenyewe unatakiwa ukioneshe kwenye familia yako.
Ndiyo.
Uoneshe uthamani wako. Yaani hata kama hata kupika chakula kizuri kwa ajili ya watoto wako, hata kuwasifia.
Mm.
Yaani hawana cha kukusifia watoto kwamba mama yetu mrembo, mama yetu mzuri wetu, mrembo wangu.
Ndiyo. Yeah. Yeah, jamani. Eh,
Yaani unachati na mtoto wako mpaka kama rafiki yako.
kabisa. Hata akiwa mbali anamisi.
Hata kama anamisi uwepo wako mama, unajisikiaje ukiwa na binti namna hiyo?
Yeah.
Lakini mwingine anatamani mama ukiwa haupo ndio yes, kaondoka mnoko yule, kaondoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa natamani kuambia wakina mama, thamani, usiwe mkaksi sana.
Mm.
Kesi nyingi sana. Na ndio maana unakuta watoto wa kike wanapendwa sana na baba zao.
Ndiyo.
Kwa sababu wewe mama
Eh.
mabaya yote.
Eh.
Lakini mama unatamani ujiongeze thamani. Tengeneza mazingira hapo nyumbani.
Ndiyo.
Tengeneza kuwa rafiki yao.
Mm.
Hata kama ni mtoto wa kiume ni rafiki wa mama, hata wa kike naye awe rafiki wako kabisa.
Awe rafiki wa mama. Unajua watu wamekariri biolojia kwamba yani kibioloji bwana iko hivi na hivi.
Yaani ningekuwa na muda ningekusomea kama message alinitumia binti yangu. Yaani nikasikia wow.
Okay. Safi. Ni kwa sababu gani ya ule ukaribu, yani wa mama kutambua nafasi yako. Sawa.
Na kubwa alichoniambia anasema mama, na katika masomo yangu nimekuona wewe ndiye unayeniombea.
Kabisa.
Kumbe hata kama sipiki, hata kama baba anafanya yote, analipa ada, anafanya nini, mimi ninasimama sehemu yangu ya kumuombea kuanzia hatua moja mpaka nyingine.
Lakini bado mama. Kabisa.
Kwa hiyo binti anatambua.
Mm.
Na akiwa anaenda kwenye mtihani anasikia mama, naingia kwenye chumba cha mtihani, niombee.
Ndiyo. Mm. Maombi, maombi yako mama.
Aha. Kumbe na mimi ndio hako niko kaongezea kwenye familia.
Sawa, Mama Mapunda, umetueleza awali kwamba mama mwenyewe anaweza akapandisha thamani yake ama wakati mwingine akashusha ya akaiharibu.
Akajaribu.
Ni mambo gani ambayo hufanya mama asithaminiwe vya kutosha
Mimi natamani kusema na ukaksi mwingine uliopitiliza. Yaani yale maumivu yako ambayo unasababishwa kule ndani unayamalizia kwa nani?
kwa mtoto?
Kwa mtoto.
Mm.
Kiasi, tuwe na kiasi.
Okay.
Hata kunapoadhibu tuwe na kiasi.
Mm.
Hata kama tunapoonya tusipitilize. Kwa sababu hata unapomwonya mtu si unamuona dalili anapokuwa.
Mm. Ndiyo.
Si unamuona anakuaje, anapokea.
Mm.
Hata kama unahubiri kanisani, ukiona unahubiri wengine hata ukitikia Bwana Yesu asifiwe haitikii, unajua hapa kumbe darasa aliyenielewa hili.
Mm.
Sasa unamuonya binti unaona hakuelewi, kesho hakuelewi, basi unaingia hatua nyingine ya kumwombea, ya kufanya maombi ili binti abadilike utamani unavyotaka kuwa wewe.
Mm. Mm. Kabisa. Okay.
Lakini sio hivyo tu.
Ndiyo.
Ukiwa rafiki wa watoto wako, watakupa siri zao zote, watakwambia na changamoto zao wanazokutana nazo.
Mm. Kila kitu. Mm.
Lakini anaogopa binti. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa na mabinti, nilipata semina moja Karagwe ya mabinti.
Mm. Ndiyo.
Yaani mabinti wakawa marafiki zangu, wananiambia, "Hey, hatuna mama wa kuambia shida zetu.
Umeona?
Hatuna mama, tunakutana na magumu." Sasa mimi nikawaambia, baada ya kuwafundisha nikamwambia kila mtu achukue karatasi aandike shida yake.
Ndiyo.
Yaani walifunguka.
Waliorodhesha. Ndiyo.
Wakawa mashosti, wengine ni watoto wangu ambao wengine nawalea mpaka sasa. Na wengine wamemaliza mpaka form 4, wamemaliza na chuo.
Jamani. Ndiyo. Okay.
Lakini wanasema yani ile shule yako ilitusaidia. Yaani binti alifunguka maovu anayofanywa na baba yake.
Ndiyo.
Anaogopa kumwambia mama.
Kumwambia mama.
Maovu anayokutana na mwalimu shuleni, anaogopa kumwambia nani?
Mama.
Mmoja anasema nilimwambia mama yangu, mama, mwalimu fulani ananisumbua.
Mm.
Mama aliamka akasema, hivi pumbavu wewe.
Akaanza kumtukana.
Unaanza unajifanya wewe ndio mzuri shule nzima. Unataka mwalimu, mama ndo anambia, unataka kumharibia mtoto wa watu masomo, kazi yake.
Ya, anamwambia binti yake. Mm.
Kwa hiyo mimi aniharibie mtoto wangu.
Kwa mwisho wa siku binti anakosa apeleke wapi?
Apeleke wapi shida zake?
Mm.
Rafiki yake nani wa kumwambia changamoto anazokutana nazo?
Ndio.
Na ndio maana unakuta hata zamani tulikuwa wazazi wetu walikuwa wanakaa na sisi wanakuambia hata maelekezo yale, unapobadilika mwili unapobadilika, mnakaa mnaongea, mnaambizana jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya kitu gani.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kama huyo mama unadhani atamwambia tena shida mama kwamba yule mwalimu aliendelea kunisumbua au ataendelea kuvumilia vile viboko?
Hawezi.
Sasa atakubali na mwalimu mzinzi aendelee kuharibikiwa?
Hapana. Ndio.
Lakini binti alinitukana mama yangu. Kwa hiyo mama asante, mimi unaona anaanza kufunguka kwa wapi?
Mm. Mm.
Kwangu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mabinti wa mama wengi hawana urafiki na mabinti zao.
Hawana. Mm.
Hawana pa kumwambia shida yake.
Lakini sasa hawa watoto ambao pengine wanakutana na hayo madhira, ni kwa namna gani ama ni njia zipi wanaweza wakazitumia ili kumuonesha mama yao kwamba wanamthamini?
Sasa mimi nilikuwa natamani tuumbizane kwamba usi unasoma ramani.
Mm.
Ukiona mama mkasi wa nini? Na wenyewe mabinti sasa hivi wanaenda wanajua.
Ya, unaelewa.
Nimwambie hili.
Iweje?
Hili.
Nigundue nini?
Alafu nikimwambia atanisaidia nini? Kama sio matusi kila dakika kitukana mara ya mkubwa wewe.
Umeona? Kuwa ni hatari sana.
Unaanza kumvisha binti, binti anaanza kuitwa malaya badala kwa mama muhimu.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo binti hawezi kukueleza shida yake kwa sababu ya matusi na changamoto unayokutana nayo.
Mhm. Okay.
Lakini hata kama anapitia hiyo changamoto, ni lazima tu huyo ni mama yako na huwezi kupata mama mwingine. Yaani kwa
Ndio maana tunatofautiana, mtu mtangazaji, kuna mama mwema na mama mama.
Mm. Na mama mama tu. Au bora mama, turahisishe tu.
Bora mama tu, wapo mama lakini na bora mama.
Yani bora mama. Bora mama.
lakini huyu mtoto ni sahihi aendelee kumweka mama pembeni kisa tu kwamba ni ukaksi wake ama ni mambo mengine labda ambayo anamfanyia na mtoto apendezwi nayo?
Aha. Jiulize.
Hakuna namna ambayo inaweza ikafanyika sasa mtoto akahakikisha kwamba ile thamani ya mama yake inakuwepo na mama yake mwisho wa siku anakuwa kitu kimoja.
Na ndio maana inafika mahali kuna wengine thamani yao mama ni kwa sababu hata alinizaa.
Okay. Yeah.
Lakini 1 2 3 anaenda kupeleka kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine anamsaidia.
Unaweza ukashangaa mama Mapunda ninavaa waksi wakati mama yake mzazi hajafanya nini?
Hajavaa?
Kwa sababu ya ushauri tu ambao nitakampatia.
Ndio.
Au nitakavyofanya naye maongezi naye, nitakavyofanya naye urafiki.
Mhm.
Nikala mema ya nchi kuliko hata mama yake aliyefanya nini? Aliyemzaa.
Aliyemzaa ndio.
Sasa ili ubaki na thamani yako mama, tengeneza hicho kitu.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema kwamba hatutaki mtoto amdharau mama, lakini wewe mama umetengeneza mazingira gani ya mtoto ya kuheshimika na mtoto wako?
Ndio. Ya kuheshimika na kuthaminiwa. Mm.
Unavaaje mbele yake?
Ndio.
Unaongeaje? Unatamka nini mbele ya binti yako?
Mm.
Haya, una hasira kweli, umekosewa na mzee kule ndani.
Ndio.
Aha, unamalizia wapi?
Hapo sasa inakuwa ni shughuli.
Kwa mtoto. Gusa mwiko kaka.
Unalo. Sasa mama Mapunda, tuangalie.
Usipokwepa inakula kwako.
Ndio, tuangalie hapa, si ndio? Tunaamini viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana, kwa sababu tunaamini ni sehemu ambayo kunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, wanakuwepo waumini kwenye madhehebu tofauti tofauti. Hawa viongozi wa dini unafikiri wana nafasi gani kuhakikisha kwamba kwenye nyumba za ibada pengine hili wanalisisitiza mara kwa mara, pengine mama mwenyewe, kuna wakina mama mwingine pia hawezi kujitambua na kuhakikisha kwamba ile thamani ya mama inaendelea kuongezeka siku hadi siku, lakini kwa wale kina mama ambao hawajajua namna gani ya kuenda na watoto wao waweze kutambua zaidi.
Mimi ninatamani kusema kwenye maandiko kabisa na nabaki hivyo.
Ndio.
Kwanza nikianza kwenye dhehebu langu, kuna idara ya kina mama.
Mm. Ndio.
Na kusudi la kwanza kuanzisha idara ya kina mama ni la kwanza wanazungumzia habari za ndoa.
Mhm.
Lakini la pili wanazungumzia malezi.
Ndio.
La tatu wanazungumzia habari za maombi ya kuombea dunia, kuombea nchi na kila kitu.
Mm.
Lakini nne, kuwasaidia wale wanaopata shida mbalimbali kwenye nchi mbalimbali.
Ndio.
Sasa hayo makusudi manne au matano ambayo moja nimelisahau hapa. Moja la pili unaona ni nini? Ni malezi.
Mm.
Naona. Na ukiangalia kwenye maandiko kwenye Yeremia sura ya 9 mstari wa 20-21 anasema muwafundishe mabinti. Kwa hiyo wajibu wetu kama kanisa wakina mama ni kuwafundisha mabinti.
Mm.
Na wala sio dunia itusaidie.
Ndio.
Binti anataka kwenda kuolewa, kanisa linatakiwa lifanye nini?
Mm.
Lifundishe.
Ndio.
Acha jamii kwamba tunaenda kuomba michango kwa Rehema au kwa nani.
Mm. Mm.
Kanisa ndio mwalimu wake wa kwanza.
Ndio.
Lakini kabla ya kanisa tunasema ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Mama ndio mwalimu.
Mm. Kabisa.
Umeandika nini kwenye mimo? Kama nilivyosema kwenye Kumbukumbu ya Torati inavyosema.
Mm.
Kwenye mimo malango yako umeandika nini? Uliyasikia uyaache hapa hapa. Ndio bango ulioweka.
Mm.
Kwa nini usiweke mama ni jeshi kuu?
Eh. Ndio.
Kwa nini usiseme Yesu ndio mlinzi wa nyumba yangu?
Mm.
Eti uliyoyasikia na uliyoyaona ndio yako hapa hapa. Kwenye miimo ya malango yako tunapata nini kwako?
Ndio.
Kwamba kuna umbea unaendelea hapa, unatamani usitoke. Kuna maovu yanayofanyika mahali hapa yasitoke nje.
Mm. Ndio.
Wakati haiko sawa.
Okay.
Haiko sawa.
Haiko sawa.
Sasa kama mama mwalimu unamfundisha nini? Kwa sababu wewe ndio mpandaji wa kwanza.
Hapo sasa.
Nilisema mama kama mlezi, unaona mama ndiye anayejua neno la kwanza la mtoto wake anaongea nini.
Ndio.
Kama ni maji utasikia mama anajua maji.
Najua maji huyu.
Baba hata hajui.
Anaelewa wapi?
Anaweza akachukua soda akampa wakati mtoto anataka mama.
Alafu kipasoda anaanza kulia.
Anazalia na ukakasi ameshazoea mama.
Ya, ndio anachokijua hicho.
Sasa anayejua neno la kwanza ni nani? Ni mama. Na akiamua mama kupanda magugu, ukitaka rehema nikwambie, ukitaka kujua tabia ya mtoto, ukitaka kutoa tabia za nyumba hiyo, cheza na mtoto.
Mama. Ndio. Ndio. Mtoto tu
Utasikia matusi mazito mazito anayotoa, ameyatoa wapi?
anakuwasha kuna unajiuliza, katoa wapi?
Anatamka lile la kwenye nguo. Limetoka wapi? Mama ndio anatamka. Kwa sababu ukipanda magugu yataota.
Inakuwa ni changamoto. Ndio.
Ukipanda mazuri yataota.
Yataota pia. Sawa msikilizaji, ni saa 4 na dakika 58. Una nafasi nzuri sana ya kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya 0692573615. Kama tulivyokueleza, tupo na mgeni wetu Mama Mapunda ama Bi Christina Mapunda ambaye tuko naye ndani ya Kulikoni asubuhi ya leo, na tunakushukuru kwa ujumbe pia ambao umetutumia. Na anza na ujumbe wake, anaitwa Revelian Wilson Rusizana, anatokea pande za